Serikali mkoani Arusha imetia saini ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mkoa wa Arusha kwa kuingia mkataba na wakandarasi 18 watakaotengeneza barabara hizo ambazo zipo chini ya wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA. Zoezi hilo lililoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha limelenga kutoa taarifa kwa wananchi na viongozi wanaosimamia miradi hiyo ili wafahamu kuwa kazi inayofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu na pia waweze kuisimamia na kuilinda.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha leo hii hapa kwa mara ya kwanza. Mimi binafsi nashuhudia utiaji saini mikataba ya kandarasi za utengenezaji barabara, na haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kikao ambacho kilifanyika Dodoma, na kuna kandarasi nyingine nyingi zilitiwa saini mbele yake, na baada ya hapo alielekeza kwamba kwenye mikoa nako utaratibu huu huu ufanyike. Sasa nategemea wakala wa barabara TANROADS watafanya hivi hivi rasi, tunategemea RUWASA nao waige utaratibu huu waliofanya TARURA. Mwaka wa fedha uliopita 2020-21 mpaka Juni 2022, bajeti yetu ya mkoa ya TARURA ilikuwa takriban bilioni 9, lakini mwaka huu wa fedha 2022-23 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu ametuongezea bajeti mkoa wa Arusha kutoka takriban bilioni 9 mpaka bilioni 18.2. Kutoka takriban bilioni 9 mpaka bilioni 18.2. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kimsingi mwaka huu wa fedha hana deni na Arusha kwenye barabara zetu hizi za vijijini na kwenye halmashauri. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi Arusha. Deni tulilonalo sisi timu ya uongozi na nyinyi makandarasi chini ya uratibu wa TARURA ni kuhakikisha barabara hizi na madaraja haya na makaravati haya yaliyopangwa yanajengwa kwa kiwango kinachotarajiwa kilichomo kwenye mikataba. Hilo ndio deni tulilonalo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuwaombe makandarasi ndugu zetu, hebu tukafanye kazi hizi kwa uweledi mkubwa, maanake nyinyi ndio mnaojua hizi kazi na mmethibitika. Leo mmepata hizi kandarasi, tukathibitishe basi uwezo wetu. Maana wakati mwingine tumeenda kwenye baadhi ya maeneo, kampuni za wazawa zimepewa kazi, kandarasi zimepewa kazi, na unakuta kuna kampuni moja tu inaharibu kazi, inatengeneza jina baya kwa makandarasi wote. Kwa mfano meneja, kuna kandarasi mmoja yule sijui Genuine sijui nani, alikuwa Ngorongoro. Nafikiri paka umekuja wewe ndio kafufuka yule. Lakini hata leo nimepita juzi juzi, mitaro ya hovyo, mitaro ya pale Ngorongoro ya hovyo, ile sehemu ya barabara, hebu nenda kasimamie. Sasa unajua mtu akifanya kazi hivi ndio tatizo linapotokea. Mtu akipita haraka haraka anafikiria makandarasi wote ndio walivyo hivi. Sasa tunachafua jina letu. Hebu twende pale tusimamie kazi, na mimi nawaomba kazi hizi ili kupata thamani halisi ya fedha, value for money, kazi zifanyike kwa muda uliopangwa. Monduli pale yuko anapiga lami pale, lakini ukimwona spidi anayoenda nayo unashangaa. Yaani kile kipande cha lami kidogo, lakini kinachukua muda mrefu sana. Ni Harrison, sio electronic, ni Harrison.
Afu Harrison huyo namtafuta huyo. Sijui yuko wapi huyo Harrison. Yuko hapa?
Anakuwa Moshi, yuko Moshi.
Hapa hayupo. Hapa hayupo.
Na hata
Huyo Harrison si ndio anajenga hata Moshono ile barabara? Bwana, huyo Harrison huyo mwambie, mtumie ujumbe, namsaka. Mpelekee ujumbe kabisa mapema, ninamtafuta. Yaani kazi zote alizopewa za TANROADS, kazi alizopewa za TARURA zote ni utata. Siko hapa kumharibia biashara yake, lakini ajirekebishi. Maana inaonekana sijui mnamuogopa.
Akiitwa aje, hata meneja mkoa alimuita.
Tutampata tu, labda ame nchi. Tutampata tu. Mbona watu wanaiba simu tunaenda kuwakamatia Kenya huko? Itakuwa huyo Harrison. Tutampata tu. Tena mpelekee ujumbe, mimi namtafuta. Tena kwa sababu nasema hapatikani, mtafuteni, mwambieni kabla ya Ijumaa afike ofisini kwangu. La sivyo tuna blacklist kwenye mkoa huu, asipewe kazi yoyote. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Kwani Watanzania hawezi kufanya zile? Watanzania wengine hawapo wanaweza hizo kazi. Tusifike mahali mtu anapewa kazi hapa anaharibu, hapa anaharibu. Barabara ile ya Moshono kaka, mmeiona hiyo? Mpaka leo hatujui anafanya nini pale. Anatimua vumbi tu. Sasa sijui wenyewe ndio utaalamu ule wa mainjinia, isije kama mimi nazungumza siasa hapa. Wake mna utaratibu wa kusema huyu mwanasiasa, lakini nyinyi hamuijui barabara ya Moshono. Ameifumua sasa hivi mwaka mzima. Hamna kitu anafanya pale. Ndio huyo huyo, si ndio anajenga huku, si ndio anajenga Monduli na huku anajenga TANROADS. Sasa anaharibu TANROADS, anaharibu huku TARURA. Katika hili mimi sitaki kumung'unya maneno. Mimi nawaomba makandarasi, tuendeni tukafanye kazi, tumalize kazi ziwe za ubora kwa muda uliopangwa, wananchi waweze kuona tija ya uwekezaji huu wa serikali. Kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumemwona rais anahangaika huko Kagera, tumemwona Geita, tumemwona Mwanza, tumemwona Kigoma jana kamaliza. Lakini kila kitu anachosema anataka uchumi wa nchi yetu ukue. Namuona Mheshimiwa Rais halali anazunguka dunia nzima ili kujenga uwezo wetu wa kufadhili maendeleo. Sasa kazi yetu kubwa sisi ni kusimamia. Sasa na fedha tumeletewa karibu mara mbili ya fedha tulikuwa tunapata. Sasa mimi ningependa, kwani kuna contract hapa inazidi miezi 6? Hakuna contract inazidi miezi 6. Mimi nataka baada ya miezi 6 tuanze kuweka mawe ya msingi, tuanze kufungua barabara zote hizi na madaraja na culverts hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tunakubaliana kwa kipindi cha mikataba tukamilishe hizi kazi ili wananchi waweze kuona tija na faida ya uwekezaji wa serikali. Sisi hakuna lingine, hakuna kingine. Na uzuri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu, fedha hii ipo, au sio meneja? Fedha ipo, kwa hakuna wasiwasi wa kufanya kazi. Sasa mimi nategemea kufika mwezi ujao tukipita tutakuwa tunatembea na hiyo orodha. Waheshimiwa wakuu wa wilaya tumewaita hapa ili sasa mkitoka hapa katika ziara zenu mawilayani mfuatilie hii miradi. Mimi niwapongeze sana makandarasi na niwaombe makandarasi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.